Katika PM Sports News hii leo, wiki ya mwananchi yazinduliwa kwa hafla kubwa huko jijini Mwanza. Simba kuzindua jezi mpya katika mlima wa Kilimanjaro. Klabu ya Pamba yarejeshwa katika halmashauri ya jiji la Mwanza. Na kimataifa, Declan Rice rasmi sasa kuitumikia Arsenal akitokea klabu ya West Ham. Mtazamaji wa PMTV, karibu. Hii hapa ni PM Sports News. Mwana michezo wako naitwa Juma Idi. Tunakwenda kuangazia taarifa za kimichezo kutoka sehemu mbalimbali duniani kwa kutwa nzima ya hii leo, ikiwa ni siku nzuri kabisa kwako. Tena katika taarifa ya kwanza, klabu ya Simba imetangaza kuwa Simba Day ya mwaka huu itafanyika Agosti 6 badala ya Agosti 8 kama ilivyozoeleka. Taarifa iliyotolewa na meneja habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ally katika viwanja vya Tanganyika Packers hii leo imeongeza kuwa tarehe 10 Agosti watakuwa na mchezo wa ngao ya jamii, hivyo wameona kufanya vyema itakuwa ni kuwapumzisha wachezaji ili tarehe 6 waweze kucheza katika Simba Day na baadaye tarehe 8 wangechoka kwa tarehe hiyo 10 kuweza kucheza katika mechi ya ngao ya jamii. Aidha, katika taarifa nyingine, CEO wa klabu hiyo Imani Kajula amesema kwamba jezi mpya za msimu huu za klabu ya Simba zitazinduliwa katika mlima wa Kilimanjaro kileleni kule, ambapo siku yenyewe itakuwa ni Ijumaa na siku ya Jumamosi ya wiki ijayo jezi zitaanza kuuzwa rasmi zikitapakaa katika maeneo mbalimbali nchini. Lakini pia kitendo hicho cha kufanya uzinduzi katika mlima Kilimanjaro kule kileleni ni kwa ajili ya kufanya shughuli za utalii kama ilivyo desturi ya Simba. Ni klabu kubwa, kwa maana hiyo kuzinduliwa jezi katika mlima Kilimanjaro ni moja ya kulitangaza taifa katika nyanja ya utalii huo wa mlima na mambo mengine. Wiki ya Mwananchi imezinduliwa rasmi hii leo katika viwanja vya Furahisha jijini Mwanza, huku ikivutia maelfu ya wakazi wa jiji hilo. Akizungumza katika sherehe hizo, afisa habari wa Yanga Ally Kamwe amesema wameialika Kaizer Chiefs katika kilele cha wiki ya Mwananchi ambayo itapigwa Agosti 22 ili mashabiki wake wapate burudani ya mchezo wa kimataifa, lakini vile vile ni kwa ajili ya kuandaa wachezaji wao kwa kipimo ya msimu ama kwa ajili ya msimu ujao. Katika tukio hilo la hii leo, klabu ya Yanga ilipeleka misaada ya kibinadamu kwa wagonjwa mbalimbali katika wenye uhitaji katika hospitali ya Sekou Toure. Hii ni hospitali ya rufaa kule jijini Mwanza. Tukibaki huko huko, halmashauri ya jiji la Mwanza imepokea barua rasmi ya kukabidhiwa na kuiendesha timu ya Pamba FC maarufu kama TP Lindanda kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mwanza baada ya mchakato wa umiliki kutoka bodi ya Pamba na kuletwa katika ofisi ya mkuu wa mkoa kuweza kukamilika, ambapo akizungumza na wadau wa michezo katika ukumbi mkubwa wa ofisi ya mkuu wa mkoa, mkuu wa mkoa huo wa Mwanza Mheshimiwa Amos Makalla amebainisha mkoa huo una kila sababu ya kuwa na timu ya ligi kuu kutokana na historia na yake nzuri ya kuwa na vipaji vya soka na miundombinu bora ya viwanja. Amesema baada ya kukabidhiwa rasmi timu ya Pamba kwa barua, alikutana na uongozi wa halmashauri ya jiji la Mwanza chini ya mkurugenzi wake Aaron Kalugumjuli na kuwauzia wazo la kuimiliki klabu ya Pamba na kuiendesha na kukubali wazo hili kwa mikono miwili. Hata hii leo klabu ya Pamba imetoa barua rasmi ya kuwakabidhi halmashauri ya jiji la Mwanza timu hiyo. Kumbuka miaka nyuma klabu ya Pamba ndio ilikuwa ikitoa wachezaji wengi ambao walijiunga na timu za Dar es Salaam, yani Simba na Yanga. Mimi kipindi kile bado niko mdogo, lakini nakumbuka kina Hussein Masha, George Masatu walikwenda Simba, kina Nteze John walikwenda Simba kutokea Pamba hiyo, lakini kina Clement Kabuka, sijui kina Fumo Felician wakaja upande wa Yanga. Katika historia kwa hivyo wakati tuko vijana wadogo sana miaka 90 huko nyuma. Tuende kimataifa moja kwa moja. Klabu ya Arsenal imethibitisha kumsajili kiungo wa kati wa Uingereza Declan Rice kutoka klabu ya West Ham kwa ada ya paundi milioni 100 pamoja na paundi milioni 5 za nyongeza kwa siku za baadaye. Ametia saini mkataba wa miaka 5 utakaomweka klabuni hapo hadi 2028 kukiwa na chaguo la mwaka mmoja zaidi katika mkataba huo. Anatazamiwa kusafiri kwa ndege kwenda Marekani na timu ya Arsenal siku ya Jumapili kwa ziara timu hiyo kabla ya kujiandaa na msimu mpya kule nchini Marekani, ambapo kocha wake Mikel Arteta amesema huyu anakuja kuwa Patrick Vieira mpya. Kama kumbuka, Patrick Vieira ndio wale ambao walichukua ubingwa wa Uingereza ambao ndio ikawa mara ya mwisho chini ya mzee Arsene Wenger kama mwaka 2003 hivi, Arsenal, timu ikiwa na kina Patrick Vieira, kina Thierry Henry nafikiri kipindi kile walikuwepo, ndo nafasi ya Declan Rice anakwenda kuwa Vieira mpya ndani ya klabu ya Arsenal. Taarifa nyingine katika klabu ya Liverpool ambapo kiungo wake Fabinho ameachwa nje ya kikosi cha Liverpool kwa kambi ya mazoezi nchini Ujerumani kufuatia dau la paundi milioni 40 la kutaka kumnunua kutoka klabu ya Al Ittihad ya nchini Saudi Arabia. Kwa upande wake nahodha wa Liverpool Jordan Henderson pia amekuwa akihusishwa na kuhamia Saudi Arabia, lakini yeye ameweza kusafiri na timu mpaka kule nchini Ujerumani. Wekundu hao wa Anfield walipokea ofa kiungo huyo wa Brazil Fabinho siku ya Ijumaa usiku. Uamuzi kati ya klabu na mchezaji huyo ulichukuliwa ili kumuondoa mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 29 kutoka katika kikosi cha wachezaji 32 ambao waliondoka Jumamosi kuelekea kule nchini Ujerumani kwa ajili ya kujiandaa na msimu mpya wa 2023 2024. Kwa hiyo Fabinho anaondoka eneo la katikati pale katika kiungo cha ukabaji. Wapo wameshakuja kina Mac Allister, bado yupo Thiago Alcantara, lakini pia Jordan Henderson. Huenda Klopp ameangalia Jordan Henderson bado ana nguvu tu za kuweza kucheza katika lile eneo la kiungo cha ukabaji. Twende katika taarifa nyingine. Edwin van der Sar amehamishiwa katika hospitali ya Uholanzi, lakini bado yupo katika uangalizi maalum kufuatia kuvuja damu katika ubongo wake. Mkewe Anna Marie van Kasteren amesema kipa huyo wa zamani wa Manchester United na klabu ya Ajax mwenye umri wa miaka 52 alikuwa amelazwa katika hospitali huko Croatia ambako alikuwa likizoni kwa zaidi ya wiki moja. Katika taarifa iliyotolewa na klabu ya Ajax, mkewe alisema kwamba alirejeshwa nyumbani siku ya Ijumaa. Kwa maana hiyo dua zinahitajika za wanamichezo wote, wapenzi wa soka. Edwin van der Sar ni kipa ambaye alikuwa akidakia Manchester United na alishawahi kuchukua vikombe chini ya kocha mzee Ferguson Champions League, nakumbuka ya mwaka 2008 van der Sar akiwa langoni. Tumwombee ili aweze kurudi katika afya yake. Mtazamaji, tumefikia tamati katika PM Sports News. Tena tutazame video yetu ya hii leo hii hapa. Yes, namna hiyo basi unakuwa ukipata burudani kama hizi za video ya kukuacha hapa katika PM Sports News. Tutembelee katika mitandao ya kijamii ya TikTok, Twitter pamoja na Instagram kama PMTV TZ. Nami pia napatikana Instagram, kule utapata kushare mambo mengi sana kimichezo na burudani. Napatikana Instagram kama Juma Idi Bangila. Kama mara yako ya kwanza upo hapa katika channel yetu unatazama PM Sports News, usitoke bila kusubscribe hapo ili uweze kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali za michezo pamoja na burudani. Mimi naitwa Juma Idi, nakwambia thank you.